Baada ya kusikia mali umeshuka kabisa, umepoa mwenyewe. Yaani baba una uchu wa mali wewe. Hey, yaani utasema labda umeshushwa nazo kutoka mbinguni.
Semeni basi.
Okay, nimeuza shamba. Nimeuza milioni 3.
Ha?
Nini? Shamba la Mkuranga limeuzwa kwa milioni 3.
Thamani ya shamba ni zaidi ya milioni 3. Hapa ligi unaweza kuona kwamba tayari imeanza upya, maana alianzisha ni Manyanya. Manyanya alianzisha baada ya kuuza kiwanja, aliuza milioni 25 na kumdanganya Vai kuwa ameuza milioni 10. Sasa mwisho wake itakuwaje? Maana hati zote hasa hiyo ya nyumba wanaoishi tayari zote hati na kila kitu vyote anavyo Vai, na ndio maana ameweza kumiliki hata kuweza kuuza kile kiwanja, lakini kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba bei aliyouza ni tofauti. Ndio maana Manyanya kama alionyesha vile kushtuka, na hii huenda ikawa imefanywa hivyo kwa sababu huenda hicho kiwanja ni zaidi ya milioni 3, hilo shamba huenda ni zaidi ya milioni 3. Basi naomba uweze kuniandikia maoni yako hapo chini kwenye comment, lakini pia kabla hujaandika maoni yako hakikisha unaungana na sisi. Kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu pia hakikisha unaandika maoni yako. Basi baada ya kuwa umeshakwisha kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, nikukaribishe hapa, na hii ni Bongo Movie Network sehemu pekee ambapo tupata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, na hapa tupata nafasi ya kuweza kuzungumzia mambo machache ambayo yameweza kujitokeza, hasa tukianzia katika matukio kadhaa au sini kadhaa ambazo zimeweza kujitokeza. Moja ya kitu ambacho mimi nimekipenda na ni kitu ambacho watu wengi wanahitaji kuweza kujifunza kupitia tamthilia hii ya Dunia, basi ni sini nzima ya G na wenzake wakina Kipepeo, ambapo walikuwa pale. Na kumbuka awamu ya mwisho kabisa niliweza kumuona Kipepeo pamoja na Mu rafiki yake Mima wakiwa wanatengeneza dawa ya kuweza kusababisha kuweza kumfanya huyu ambaye ni Jim aweze kutoka kwenye ramani. Na inaonekana kuwa alipata kidonda kidogo, lakini mwisho wa siku kale kakidonda kanazidi kuongezeka, na kila kanavyozidi kuongezeka ni kwamba inaonekana kanazidi kuwa kubwa zaidi. Ukweli wote wanaojua ni kwamba hiki kitu wameweza kumfanyia hawa wakina Kipepeo pamoja na Mima, wameweza kumfanyia makusudi kabisa jambo hili ili kusudi aweze kuelekea kijijini, kwa sababu inaonekana kama vile anawazibia riziki. Sasa jambo hili ni zuri kwa sababu kumbuka, hapo ni nyumbani kwake na wote inaonekana aliwakaribisha, yani maana yake aliwaleta hapo, wote waliofika hapo yeye ndio aliyewaleta. Sasa baada haya yote, baada ya yeye kuondoka kule kijijini, je, itakuwa ni jambo jema? Ni kitu ambacho kiuhalisia kinaumiza sana, na hapa duniani ndio maana ukisikiliza wimbo ule unasema kwamba unawaamini watu alafu mwisho wa siku watu wanasubiria anguko lao kwao iwe ni kicheko. Yani anguko lao lako wewe basi kwao ni kicheko. Hicho ni kitu ambacho ukijaribu ukifikiria kiuhalisia kinaumiza sana na kufikirisha, kwa sababu ukweli wote wanaojua na wao wamemfanyia makusudi, na maumivu yote anayoyapitia anayapitia yale. Hapa duniani unaweza ukaishi na watu, lakini mwisho wa siku kuna vitu wanakufanyia na wanakuona tu, kisa tu wewe labda unakuona bahati sana. Sasa haya ni mambo ya kujiuza, mambo ya wanaume, lakini unaona nguvu iliyotumika ni kuhakikisha mwenzao hapa anaweza kasababishiwa hadi kifo. Hapa anaweza jua tu kaumia kidogo tu, lakini mwisho wa siku swala hili likawa ni kubwa zaidi. Yani wametumia nguvu kubwa sana, kitu ambacho kiuhalisia sio vizuri. Basi haya yote yakiwa yanajiri, lengo zima ni kuweza kutoa mafundisho. Basi kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia swala hili na kuweza kujifunza vitu vingi, basi hakikisha unaonyesha upendo wako hasa kuweza kutuunga mkono kwa kubonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini. Kwa upande wako ni kitu gani ambacho unakiona kwa wewe hapo? Lakini kuna sini kadhaa ambazo zimeweza kujitokeza kwa sasa hivi, na nitaandaa video fulani hivi ambazo nazielezea hivi karibuni, ambazo zitakuwa zikionyesha baadhi ya update kadhaa, hasa katika upande wa sini ambazo zimeweza kujitokeza kwa sasa hivi. Kuna watu ambao hatuwaoni, hasa Amani pamoja na Sofia hatuwaoni, lakini pia mwingine ambaye tuna muda sana hatumuoni alikuwa ni ambaye hatumuoni sana muda mrefu katika sini kadhaa, pamoja ni Matrida.
Lakini pia Mudi Muzungu hatumuoni muda mrefu sana. Kwa sasa hivi katika sini au katika episode kadhaa ambazo zimepita hapa katikati, basi wamekuwa hawaonekani kabisa. Je, unahisi wako wapi? Nitatoa update katika video itakayofuata. Kikubwa hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha takupa exclusive stories za kuwahusu wao, kile kinachoendelea. Sasa wakati haya yanajiri, tunapata kumuona Mdeme akiwa amecharuka sana kutokana na kitu ambacho kimeweza kutokea. Bila shaka hapo atakuwa ameshakwisha kujua. Sasa hapo vita inayokuja hapo ni kuweza kufanya mipango kuweza kumfukuza yule kijana, lakini hadi hapo inaonekana wazi kwamba kuna vitu ambavyo vipo chini ya carpet ambavyo endapo kama huyu binti ambaye ni Sibomana akiamua kuyazungumza yanaweza kusababisha vita vikubwa sana, hasa akitoa siri ambazo aidha wamewahi kufanya vitu ambavyo wamewahi kuvifanya, basi inaweza ikawa ni shida zaidi. Ndio maana Mdeme anajaribu kabisa kuweza kuhakikisha anakuwa na hasira nyingi zaidi ili kusudi kuweza kuepusha hili swala lisije likajitokeza zaidi kutokana na madhara ambao yanaweza yakatokea. Basi na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia mambo hayo, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini bila kusahau matukio mengi kadhaa, hasa tukimalizia na tukio zima la hapa kwa Manyanya. Manyanya tayari inaonekana wazi kwamba kama unavyoona ndio hivyo, ameanzisha kitu kipya kabisa, ameonyesha kutokuwepo kwa uaminifu. Hadi hivi sasa mambo ni mengi kweli kweli, lakini bado suluhisho haijapatikana. Inatakiwa waweze kugawana mali, lakini bado wanachelewesha. Kinachochelewesha ni kwamba wanajaribu kuuza mali, huyu anauza hizi, huyu anauza hizi, kitu ambacho kiuhalisia ndicho kitakachorudisha nyuma na kuwakwamisha zaidi. Basi kwa leo ningependa niweze kuishia hapa katika uchambuzi huu, tukutane katika muda mwingine. Lakini pia kama unatamani episode hizi ziweze kurushwa mapema mapema, pia maoni yako ni muhimu zaidi, unaweza kutujuza hapo kwenye comment. Hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, na hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Huenda hapa ikawa ndio ile sehemu ambayo watu wengi waliisubiri sana, maana sasa mauzauza yamekuwa mengi. Tukiachana na yote kwa hapa ilipofikia hali hii, je, Manyanya atafanyeje? Maana maswali yanazidi kuongezeka.
Mfano, kupitia tukio hilo ambalo limeweza kutokea, Manyanya ataamka aende kuwasha TV. Achana na TV, Vai kazima kabisa na taa za ndani. Na kwa upande wa Manyanya, kwa sisi watazamaji tunafahamu kabisa hii ni dharau kubwa kwa upande wake kutokana na kile ambacho anafanyiwa na Vai. Na bila shaka kilichobakia kwetu sisi watazamaji ni kuwa na hamu kubwa ya kuweza kujua, je, Manyanya atafanya nini? Basi huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unatamani kuweza kufahamu na kuweza kujua, je, ni kipi ambacho kitaweza kutokea. Na kabla sijakujuza kitu ambacho kinakwenda kutokea, basi moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network, na kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, kisha niweze kualika tuweze kupitia uchambuzi wa kina, tuweze kutazama ni yapi au ni lipi ambalo linakwenda kutokea. Kumbuka kutokana na haya ni kwamba tupo katika hatua za mwisho mwisho katika tamthilia hii, ambapo kwa mujibu wa taarifa zilizopo kupitia script hii inadai kwamba tupo katika hatua za mwisho mwisho, kwa sababu kuna baadhi ya tamthilia ambazo tayari wameshafika episode ya 120 na kitu, mwisho wa siku imeweza kutamatika. Kwa hivyo hata hii ipo katika ukingo wake. Kwa sasa episode ya 118 ni hatua ambayo ni ndefu sana na kubwa zaidi. Sasa hapo tupata nafasi ya kuweza kutazamia juu ya yale ambayo yanayojiri, pia nikipata nafasi ya kuweza kufahamisha ni kipi ambacho kinakwenda kutokea. Kumbuka ambaye ni mkwe wa Manyanya ameshakiri na kusema kuwa kwa sasa hana ratiba kuweza kuondoka sehemu hiyo, atabakia hapo hadi atakapofanikisha lengo zima la talaka kuweza kutokea. Na kama tulivyoona kuna dalili ambazo zimeweza kutokea kuonyesha kwamba Manyanya anaonyesha nia fulani hivi ya kutoweza kulifuatilia jambo hili, kitu ambacho ukijaribu ukifikiria kimeweza kusababisha Vai aweze kushtuka na kaamua mbinu ambayo atakwenda kuitumia ni kuweza kuleta mambo ambayo hayaeleweki, yani vitu kama hivi kwamba anaanza kujibizana na yeye kumwambia kwamba TV ni ya kwao wote, kwa hivyo kama ameamua kuwasha na kuangalia, basi na yeye pia anaweza kuweza kuamua kuzima. Na sasa anamwambia kwamba umeme aliolipia sio yeye aliolipia, kwa hivyo kinachofuata hapo ni kuweza kunyanyasika. Kwa hivyo haya huenda yakasababisha Manyanya aweze kuhakikisha kwamba anafuatilia swala zima la talaka, lakini bado maswali ni mengi. Kumbuka Manyanya kitu hiki cha swala la talaka ni kitu ambacho kinampa maswali mengi zaidi, hasa akiwaza mali ambazo alizonazo ziweze kugawanywa kwa wote, ni kitu ambacho kinazidi kumpa maswali mengi zaidi na anaogopa sana. Lakini kwa sasa kama ulivyoona, vita imeanza upya, vita imeanza nyingine zaidi. Kwa sasa tumeweza kuona katika nyumba hii kuna kwenda kuwa na vitu vingi zaidi, hasa kwa upande wa mama mkwe ambaye na yeye ameweza kuahidi kwamba atahakikisha anamnyosha. Je, Manyanya atafanyeje? Kwa hatua hii ambayo imefika, ni dhahiri kwamba yeye kama yeye basi huenda akachukua maamuzi ambayo ni ya kuleta ugomvi na mengi zaidi. Lakini ukijaribu kumtazama ni kwamba alivyokuwa amekaa na jinsi ambavyo alikuwa akimtazama, kiuhalisia ni kwamba ana hasira sana, na tukio linapoanza ni pale ambapo TV iliweza kuzimwa, ni kitu ambacho kiuhalisia kimeweza kumpa hasira. Na jambo lingine ambalo liliweza kumpa maswali zaidi ni lile ambalo aliweza kutamka na kusema kwamba kila mtu ana mtoto wake, ana mimba yake, kwa hivyo aweze kuelea, aweze kuhakikisha. Kwa hivyo tukiachana na hapo zaidi, na imani kubwa huenda kuna vitu ambavyo umeweza kuvijaribu kuvitazama na huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na maswali mengi zaidi. Unaweza kudondosha maswali yako hapo chini kwenye comment, lakini pia unaweza kudondosha maoni yako hasa kwa upande wako kuhusiana na swala hili. Je, ni kipi ambacho wewe unakiona kwamba kitakwenda kutokea? Lakini tukiachana hayo, katika hii hatua iliyopita kumekuwa na maswali mengi sana ambayo yameweza kujadiliwa au kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuibuka. Lakini ukiachana hayo, kuna script nyingi sana. Katika hii hatua iliyopita tuliweza kuona script ya kwanza, au naweza nikasema scene ya kwanza ilikuwa ni ya Manyanya alipokuwa amekaa na mama mkwe ambao tulipoishia katika hatua iliyopita, lakini baadaye tukamwona Siboma na akiwa na yule mgeni, ambapo kwa sasa hivi inaonyesha kuna kitu ambacho kimeweza kutokea. Kiuhalisia kuna kitu ambacho kimejificha hapo, ambapo kupitia hili basi inatuonyesha wazi kwamba kuna kitu kipi ambacho kinakwenda kutokea ambacho Mdeme huenda akaja akagundua hiki kitu, au mwisho wa siku aidha huyu binti aidha akabeba ujauzito wa huyu kijana, kisha ikaja kuleta mtafaruko mkubwa sana, hasa Mdeme naye akahisi labda naye akahusika. Hayo ni mambo ambayo yapo katika hatua hii, lakini pia katika hatua zingine ambazo zilizo katika sini nyingine ilikuwa ni ile ambapo Manyanya aliweza kupita na kuambia kwamba sasa hizi ndio sini hiyo ambayo iliyopita, lakini tukaja kumalizia katika ile sini ya kina Nima pamoja na Kipepeo ambao walikuwa wakijadiliana kama kawaida.
Mambo yao ambao wamekuwa wakiyafanya kwa sasa. Ndipo tukamalizia katika sini hiyo ya Manyanya na Vai walipomalizia pale nyumbani. Sasa kupitia hizi sini ambazo takriban kama 4 5 4, basi kuna vitu vingi ambavyo bila shaka hatujapata nafasi ya kuweza kuviona, hasa katika upande wa watu ambao ni muda mrefu sana hatujawahi kuwaona, ni muda mrefu sana ni Amani. Mwingine ambaye hatujawahi kumuona ni muda mrefu ni pamoja na Mudi, kwa sababu mara ya mwisho Mudi tuliweza kumuona ndo pale yupo na Cindy, lakini ni muda mrefu sasa hatujaweza kumuona. Lakini katika hatua itakayofuata basi huenda wakaonekana, lakini katika taarifa ambazo nizo nazo kutoka kwa watu wangu wa karibu ni kwamba huenda ikawa ni hatua zao za mwisho kabisa, kwa sababu tamthilia hii inaonekana kwa sasa huenda ikafikia tamati. Na tamati inafikaje? Kwa yote kwa yote kuweza kuyakamilisha au kuyatamatisha. Kwa hivyo pia unao nafasi ya wewe kuweza kutoa maoni yako kwa upande wako kwamba je, unatamani tamthilia hii iweze kuishia hapa au iweze kuendelea? Pia una nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako zaidi. Lakini kitu ambacho nikwambie tu ni kwamba kwa sasa mwisho wa tamthilia hii utakuwa ni kwamba Manyanya ataenda kuhakikisha anafuatilia swala zima la talaka, alafu kisha maisha yataanza upya kabisa, mambo yatakuwa sawa. Kuhusiana na swala la Matilda limeshawekwa wazi kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia katika channel hii ya Bongo Movie Network. Bila shaka limekuwa likizungumzwa kwamba Mati hali yake si nzuri, kwa hivyo ndio maana katika episode iliyopita uliweza kumwona alipokuwa akizungumza, ilionyesha wazi dhahiri kabisa kwamba hali yake ndio ipo hivyo. Kwa hivyo hii inaonyesha zaidi kwamba tupo katika hatua za mwisho kabisa kuweza kutamatisha tamthilia hii. Basi naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha tuweze kukutana katika hatua inayofuata. Huenda hapa ikawa ndio ile sehemu ambayo watu wengi waliisubiri sana, maana sasa mauzauza yamekuwa mengi. Tukiachana na yote kwa hapa ilipofikia hali hii, je, Manyanya atafanyeje? Maana maswali yanazidi kuongezeka. Mfano, kupitia tukio hilo ambalo limeweza kutokea, Manyanya ataamka aende kuwasha TV. Achana na TV, Vai kazima kabisa na taa za ndani. Na kwa upande wa Manyanya, kwa sisi watazamaji tunafahamu kabisa hii ni dharau kubwa kwa upande wake kutokana na kile ambacho anafanyiwa na Vai. Na bila shaka kilichobakia kwetu sisi watazamaji ni kuwa na hamu kubwa ya kuweza kujua, je, Manyanya atafanya nini? Basi huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unatamani kuweza kufahamu na kuweza kujua, je, ni kipi ambacho kitaweza kutokea. Na kabla sijakujuza kitu ambacho kinakwenda kutokea, basi moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network, na kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, kisha niweze kualika tuweze kupitia uchambuzi wa kina, tuweze kutazama ni yapi au ni lipi ambalo linakwenda kutokea. Kumbuka kutokana na haya ni kwamba tupo katika hatua za mwisho mwisho katika tamthilia hii, ambapo kwa mujibu wa taarifa zilizopo kupitia script hii inadai kwamba tupo katika hatua za mwisho mwisho, kwa sababu kuna baadhi ya tamthilia ambazo tayari wameshafika episode ya 120 na kitu, mwisho wa siku imeweza kutamatika. Kwa hivyo hata hii ipo katika ukingo wake. Kwa sasa episode ya 118 ni hatua ambayo ni ndefu sana na kubwa zaidi. Sasa hapo tupata nafasi ya kuweza kutazamia juu ya yale ambayo yanayojiri, pia nikipata nafasi ya kuweza kufahamisha ni kipi ambacho kinakwenda kutokea. Kumbuka ambaye ni mke wa Manyanya ameshakiri na kusema kuwa kwa sasa hana ratiba kuweza kuondoka sehemu hiyo, atabakia hapo hadi atakapofanikisha lengo zima la talaka kuweza kutokea. Na kama tulivyoona kuna dalili ambazo zimeweza kutokea kuonyesha kwamba Manyanya anaonyesha nia fulani hivi ya kutoweza kulifuatilia jambo hili, kitu ambacho ukijaribu ukifikiria kimeweza kusababisha Vai aweze kushtuka na kaamua mbinu ambayo atakwenda kuitumia ni kuweza kuleta mambo ambayo hayaeleweki, yani vitu kama hivi kwamba anaanza kujibizana na yeye kumwambia kwamba TV ni ya kwao wote, kwa hivyo kama ameamua kuwasha na kuangalia basi na yeye pia anaweza kuweza kuamua kuzima. Na sasa anamwambia kwamba umeme aliolipia sio yeye aliyolipia, kwa hivyo kinachofuata hapo ni kuweza kunyanyasika. Kwa hivyo haya huenda yakasababisha Manyanya aweze kuhakikisha kwamba anafuatilia swala zima la talaka, lakini bado maswali ni mengi. Kumbuka Manyanya kitu hiki cha swala la talaka ni kitu ambacho kinampa maswali mengi zaidi, hasa akiwaza mali ambazo alizonazo ziweze kugawanywa kwa wote, ni kitu ambacho kinazidi kumpa maswali mengi zaidi na anaogopa sana. Lakini kwa sasa kama ulivyoona vita imeanza upya.
Vita imeanza nyingine zaidi. Kwa sasa tumeweza kuona katika nyumba hii kuna kwenda kuwa na vitu vingi zaidi, hasa kwa upande wa mama mkwe ambaye na yeye ameweza kuahidi kwamba atahakikisha anamnyosha. Je, Manyanya atafanyeje? Kwa hatua hii ambayo imefika, ni dhahiri kwamba yeye kama yeye basi huenda akachukua maamuzi ambayo ni ya kuleta ugomvi na mengi zaidi, lakini ukijaribu kumtazama ni kwamba alivyokuwa amekaa na jinsi ambavyo alikuwa akimtazama, kiuhalisia ni kwamba ana hasira sana, na tukio linapoanza ni pale ambapo TV iliweza kuzimwa, ni kitu ambacho kiuhalisia kimeweza kumpa hasira. Na jambo lingine ambalo liliweza kumpa maswali zaidi ni lile ambalo aliweza kutamka na kusema kwamba kila mtu ana mtoto wake, ana mimba yake, kwa hivyo aweze kuelea, aweze kuhakikisha. Kwa hivyo tukiachana na hapo zaidi, na imani kubwa huenda kuna vitu ambavyo umeweza kuvijaribu kuvitazama na huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na maswali mengi zaidi. Unaweza kudondosha maswali yako hapo chini kwenye comment, lakini pia unaweza kudondosha maoni yako hasa kwa upande wako kuhusiana na swala hili. Je, ni kipi ambacho wewe unakiona kwamba kitakwenda kutokea? Lakini tukiachana hayo, katika hii hatua iliyopita kumekuwa na maswali mengi sana ambayo yameweza kujadiliwa au kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuibuka. Lakini ukiachana hayo, kuna script nyingi sana. Katika hii hatua iliyopita tuliweza kuona script ya kwanza, au naweza nikasema scene ya kwanza ilikuwa ni ya Manyanya alipokuwa amekaa.